Ndugu wanahabari, Tanzania imepata nafasi ya kuandaa mchezo wa ufunguzi si kwa bahati mbaya. Imetokana na hamasa kubwa ya michezo iliyopo nchini na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha miundombinu ya michezo, lakini pia katika maandalizi mazuri kuelekea mashindano hayo. Na kama wote mnavyofahamu, Tanzania tumeweza kuingia katika aina saba za mashindano yanayodhaminiwa au yanayosimamiwa na CAF. Kwa hiyo uwekezaji huo na hamasa hiyo ya Mheshimiwa Rais ndio imefanya Tanzania kuwa na vigezo vya kuweza kuwa mwenyeji wa ufunguzi wa mashindano ya CHAN, lakini pia kufanya mechi ya ufunguzi. Sisi ndio wenye kiwanja kikubwa kuliko nchi zote, lakini sisi ndio wenye uzoefu kuliko wenzetu wote katika kufanya mambo haya ya ufunguzi wa mechi kama hizi. Sasa ndugu wanahabari, nitoe taarifa kuhusu maandalizi yaliyofikiwa mpaka sasa ili Watanzania wajue ni kwa kiasi gani tuko tayari kwa mashindano haya. Kwanza, tumekamilisha malipo ya gharama za ada ya ushiriki na fedha za maandalizi. Mashindano haya ya CHAN na AFCON unapopewa lazima ulipe ada, na sisi malipo hayo ya ada tulishayalipa. Kenya wameshalipa, Uganda wameshalipa. Lakini pia tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha hiyo, lakini pia kwa kutoa fedha yote ya maandalizi ya timu ya taifa ambayo inaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi zetu, lakini pia kwa ajili ya kamati ya kitaifa inayosimamia mashindano haya inaitwa LOC, yani Local Organizing Committee, ambayo iko chini ya mchezaji maarufu wa soka Leodegar Tenga. Pili, kufanikisha maandalizi ya viwanja vya mashindano na viwanja vya mazoezi Dar es Salaam na Zanzibar kwa asilimia 100. Kwa hiyo viwanja vyetu vyote vya mazoezi na viwanja vyote vitakavyotumika kwa mechi, yani uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa Amani, lakini vya mazoezi ina maana kiwanja cha General Isamuhyo, kiwanja cha Law School, kiwanja cha Gymkhana vimekamilika kwa asilimia 100, na tayari ukaguzi wa CAF umefanyika na wao wenyewe wameridhika. Tatu, ilikuwa ni kuandaa kamati za kitaifa za maandalizi ya mashindano hayo. Kamati hizo zimeundwa na zimeanza kufanya kazi. Kamati za usafiri, kamati za malazi, kamati zote zimekwishaundwa na zinafanya kazi. Lakini nne ni kuratibu maandalizi ya timu ya TaifaStars. Timu imekwisha andaliwa na inaendelea na mazoezi na pia inaendelea na michezo ya majaribio kwa ajili ya mazoezi na inaendelea kujinoa. Lakini tano, kuwajengea uwezo wataalamu wetu watakaohusika na uratibu na usimamizi wa mashindano hayo. Jambo hili limekwisha fanyika. Lakini nne, kuandaa mkakati wa hamasa wa kutangaza mashindano hayo, na moja ya mikakati hiyo ya hamasa ni huu mkutano wangu wa leo na nyinyi waandishi wa habari. Na saba ni kukamilisha maandalizi ya huduma muhimu za kijamii kama vile huduma za malazi, usafiri, hospitali kwa timu zote shiriki na viongozi wa CAF na wageni watakaokuja kushuhudia mashindano hayo. Mambo hayo yote yamekwisha kamilika, tunatoka katika mkao wa kuwapokea. Na nane ni kuhamasisha maandalizi muhimu kuelekea mechi ya ufunguzi.